Nasikia ni kama kuna kitu. So nikaanza kusikia ni kama mtu ana breathe, anatoa sauti, ni kama mtu amenyongwa.
Wa.
Venye ukinyongwa unatoa sauti.
Oh, ile kuguruma.
Eh, exactly, yes.
Ah, mm,
Eh. Kabla nifikirie niamuke niende niangalie mtoto, nikalala tena.
What?
Mimi ninasemanga shetani huko. Nikashikwa na usingizi kabisa,
So hukuenda kumwangalia?
sikuenda kuangalia.
My God.
Nikaenda nikuangalia, nikaona ni mtoto.
Wa.
Mtoto amejiharia, amekondoa macho, ameuma ulimi.
Wa. Wa. Wa.
Nikaamusha bibi yangu nikamwambia mtoto wetu amekufa.
Wa.
Wewe ndiye baba mtoto? Eh. Mtoto unfortunately he is medically dead. Wakati tulienda tulipata kitanda ya Rani imesurroundiwa na madaktari karibu 10. Mtoto amerudi amejikunja, ako na kidonda hapa kwa sababu ya kulala kwa. They said hatafikisha miaka 8. Hakuna mtu anaadmitiwa kwa hiyo kitanda anaamuka, wote wanatoka kama wameenda mochari.
Wow. Welcome back, KG family. First, I want to say thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. And today in our show, we have this amazing guest who's ready to share a painful story with you. Yeah, very painful by the way. Vitu zina happen kwa life zenye hukutarajia, zingine hukutarajia kama zita happen, sio? But ukiona amejitolea kushare story kaa hii, ni story ambayo imemkula sana, especially wanaume, sio rahisi washare mambo zao. Ukiona mwanaume amejitolea kushare story yake, ni story ambayo imemuumiza sana. Kama kawaida, wanaume tunaambia wanaume unajikaza, wanaume unakaa mawe, mwanaume ni kulilia ndani, mwanaume huwa hamwagi machozi. But we thank God wanaume wanajitolea, wanashare story zao so that at least kutoka hapo wengine tuna learn na wengine pia tuna chip in, tunawasaidia mahali tunaweza. So welcome as I introduce my guest to you. Hello sir, how are you?
Hai, mzuri sana.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahia kuja kwako, maana I believe kupitia kwa story yako someone out there ata learn some few things from you.
Yes. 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 Yes.
So bila kupoteza wakati, ningependa tu ukaweze kujisema wewe ni nani, then from there tutaanza your story.
Asante.
Yes.
Kwa majina mimi naitwa Albert Chege Mwangi. Mimi ni mzazi wa watoto watatu na pia mimi ni bwana ya mke mmoja.
Okay. Okay.
Na nashukuru Mungu kuwa hapa na asante.
Karibu. Karibu sana.
Asante.
Tungependa tuanze story yako, tujue inaanzia wapi. Watu wanataka kujua why uko hapa.
Ya kwanza kabisa niko hapa kupatia watu motisha, wale ambao ama wale wazazi ambao wako na watoto walemavu,
Okay.
na tuongee na wao na tujue ni vipi tutasaidiana.
Yes. Yes.
Lakini kabla tuende pale, ningetaka labda kuambia mtazamaji wetu, mimi ni venye nimesema, mimi ni bwana ya mwanamke mmoja na nimeoa sasa ni mwaka wa 15.
Yeah. Wow. Wow.
We are turning 15 years in marriage.
Wow. Okay.
Of course haijakuwa rahisi.
Yes.
Unajua the devil is attacking marriages sana sana, so haijakuwa rahisi.
Kweli.
Nilipatana na mke wangu pale chuo kikuu. Wakati tumeingia shule, nikaenda nikaonana na msichana mrembo,
Yes. Yes.
na fortunately tulikuwa darasa moja.
Okay.
So wakati tuna interact, nikapendezwa na tabia zake, nikapendezwa na umaarufu wake, vile anafikiria na pia ni mrembo.
Okay.
Na hapa kwa urembo sana sana.
Hapo kwa urembo sana sana ndio uliangalia. Yes.
Yes.
Every man anaangalianga hapo.
Ndio hiyo sasa. So mimi kama ndume nikaweka mistari, ndio hichi chombo, na Mungu ni mwema kwa sababu alinisikiza na tukaanza kudate back in those days.
Sema ndio hichi chombo. Yeah. Okay. Yes.
Na ninakumbuka tulitoka, kwa sababu sasa tulikuwa tumepatiwa hostel huko ndani ya shule.
Yes.
So after tumeanza uhusiano na nimeona sasa nimepitisha kila kitu, nimeweka tick tick. Nikamwambia sasa the next term tunarudi shule, hatutakaa shule ndani.
Okay.
So mimi nikajitahidi kabisa. Wakati tumefungua shule tukaenda tukakomboa kanyumba hapo karibu na mahali tulikuwa tunasomea, sasa nje ya shule,
Yes.
na tukaanza kukaa kama bibi na bwana ama bwana na bibi.
Huku waste time.
Yes, mimi siku waste time.
Eh.
So tunatoka nyumba yetu tunaenda darasa.
Mnaenda shule. Eh.
Yeah.
Kama bibi na bwana.
Kama bibi na bwana.
Yes.
Sasa shule mzima wakajua, hata hangeongeleshwa na mtu.
Okay.
Kwa sababu mimi shule nilikuwa student leader.
Okay.
So walikuwa wanajua fulani ni wa fulani.
Okay.
Na sasa kulikuwa na hiyo heshima. Hata walimu wakajua. So tukaendelea namna hiyo tukisoma na tukasoma vizuri kabisa. Hata darasa tunakaa pamoja, mi ninakaa hapa, yeye anakaa mahali umekaa. And we became very good friends.
Okay.
Na tulikuwa tunatia bidii kwa shule sana. Na walimu walikuwa wanatupenda sana kwa sababu mimi ndio nilikuwa ninaongoza, yeye ananifuata hapa nyuma. So unaona sasa nilianza kuwa kiongozi shule mpaka sasa kwa ndoa.
Yeah. Yaani uko paka na assistant kule shuleni.
Yes, ndio hiyo sasa. Nashukuru Mungu kwa sababu wakati tulimaliza back in 2011, mimi ndio nilikuwa nimeongoza darasa letu.
Okay.
Na yeye ndiye alikuwa nyuma yangu. Na we performed very well. Na pia hapo ndio sasa akitoka shule alikuwa amepata mimba.
Okay.
Alipata mimba tukiwa bado tukisoma. So tumemaliza shule mwezi wa July.
Hey.
That is when we finished, we did our exams.
Yes.
Huo mwaka December
Yeah.
ndio akapata mtoto wetu mwenye amenileta hapa leo.
Yaani wewe ulitia bidii huku delay.
Tulitia bidii, siku delay kabisa.
Yaani unatoka shule, unatoka na certificate, umetoka na kwa sio bibi tu na mtoto huko.
Yes, na unatoka na bibi. Yes, na mtoto.
Ah, yeah.
Ni neema.
Hey, neema hiyo.
I count myself very lucky.
Very, very lucky.
Yes, very lucky.
Yeah.
Yes, yes.
And also ukiwa shule unajua watu wako like mnaweza waje nikiwa shule inakuaje?
Yes. Yes.
Hiyo nini ya kuoa ukiwa huko ili happen aje?
Yes.
The confidence.
Unajua, mimi ninaweza sema ilikuwa bado nilikuwa kijana barobaro na sikuwa nime experience mapenzi at first hand.
Yes. Yeah. Okay.
So wakati nilionana na yeye, hii ingine nilikuwaga nayo ilikuwa uhusiano tu, ile tu ya kawaida ne.
Ile tu nini pita nini enda.
Lakini sasa wakati nilionana na yeye nikaona huyu ni bibi.
Yes.
Hata marafiki zangu walikuwa wananiambia hapa umepata mtu wa maana, hapa umepata bibi, na hii ukiachilia sidhani kama utapata ingine kama hii.
Kuna kitu hapa.
So ni kitu ilianzia hizo enzi.
Yes.
Na pia kuna wale wengine walikuwa wanasema wewe umeoa mapema.
Yeah.
Hata leo hii kuna wale tunapatananga tulikuwa tunasoma nao wananiuliza bado uko na bibi yako? Namwambia ndio hiyo. Ni ule ule? Namwambia yeye ni ule ule. Wanashtuka wanasema how do you maintain such a relationship?
Yes. Especially when you are in campus or college.
Yes, yes. Na unajua sasa huko wasichana ni wengi, you have very many choices.
Ish. Wacha tu.
Lakini sasa mimi nikasema mimi hapana. Mimi nimepata kenye nilikuwa ninatafuta na ninashukuru Mungu.
Haukuwa afraid, huyu tumepatana yeye shule, tukifika huko nje life itugonge itakuwaje?
You know, ninaweza sema our relationship was based on friendship. We were very good friends.
Wow.
Na ukinikosa ama ukimuona mahali, ujue niko karibu, siko mbali sana. And vice versa.
What? Really?
We were very, very close. And we are still very, yes.
Kama hauko mbali, kama hauko hapo uko karibu.
Yes, niko karibu. Ukimuona tu unajua fulani yako, hata yeye hayuko mbali sana.
What about your parents? Kwa sababu sasa wako like, wewe ulienda kusoma ama ulienda kuoa, uliendea wasichana.
Sasa wazazi, ule mtu alikuwa anajua ni my mom. Alikuja kujua a little bit late kwa sababu unajua sasa, unajua wamama ama wazazi wetu our moms hawananga shida sana, na pia tunanga uoga sana na wao kama kina daddy.
Yes. Baba. Eish.
So nilienda after a while, nilienda tukipatana na anytime tunaonana na mathe, maybe amekuja town ama probably ameniletea kitu.
Yes.
Alikuwa na sana sana akikuja tunapatana, ananiambia uko wapi? Anakuja ananibuyia lunch, ananipatia nyama kwa sababu alikuwa anajua ninakaa nje. Lakini hakuwa anajua ninakaa na niko na mtu ninakaa na yeye. So nikaanza polepole, akiniita ninaenda na yeye. Naenda namwambia huyu ni rafiki yangu. So polepole unajua pia mzazi anaangalia anaona.
Yeah.
So sasa ile changamoto ilikuwa ni wakati sasa amepata mimba, na imefika wakati wa kujifungua. Kwa sababu wakati tulimaliza shule, mimi nimerudi kwetu na yeye amerudi kwao.
Yes. By the way. What?
Amerudi kwao, ako na mimba. Mimi nimerudi kwetu sijasema kitu.
Oh, hukuenda naye kwenu once?
Hapana, sikuenda naye kwetu mara moja.
Uliona inaweza kuwa ngori.
Niliona sasa hii itakuwa ni noma. So ameenda kwao. So tulikuwa tunapatana. Tunapatana town center, tunasema tupatane mahali fulani once once, naona venye maneno iko, namuuliza uko sawa, niko sawa.
Once, once. Yes.
Na hiyo wakati sina hela. So ile kidogo maybe mzazi amenipatia ndio ninaenda nayo napatie treat kidogo kidogo pale. Na wakati wa kujifungua ikafika. Fortunately hiyo wakati nilikuwa nimepata kazi. Kwa sababu mimi nilifanya kazi ya hoteli.
Okay.
Mimi ni chef, I'm a chef by profession.
Wow.
So God is faithful kwa sababu wakati nimemaliza shule July, September nikasema nipumzike August.
Yes.
September nikaenda nikapata kazi. Hata kama ilikuwa ni kazi ya kibarua, lakini ni mzuri kwa sababu unaona umetoka college na umekuja umepata kazi mara moja.
Yes.
So hiyo ndio ilikuwa inani sustain. Hiyo ndio nikanunua, nikatumia yeye pesa, tukapatana, tukanunua nguo za mtoto.
Okay. Okay.
Chini ya maji, hakuna mtu nimeambia.
Okay.
So wakati imefika sasa ni kujifungua.
Yes.
Ameniambia ameanza kusikia labor pains. Amepelekwa hospitali na wazazi wake.
Yeah.
Sasa mi nimeambia my mom, nikamwambia sasa fulani amepelekwa hospitali.
Yeah.
So mamangu na yeye akachangamka, wakaenda wakapatana hospitali.
Okay.
Ilikuwa Disemba kama leo. Actually alienda hospitali, leo ni 24th.
Yeah, okay.
Alipelekwa 24th hospitali kama leo tu.
What?
That is back in 2011.
Okay.
So na ako na maumivu. So tulikuwa tuna expect atapata mtoto the following day. So akakuwa ako na prolonged labor. Akapata mtoto 26th.
Okay.
So mamangu akaenda huko sasa, nikamuuliza sasa tutafanya namna gani kwa sababu sasa mzae hatujamwambia.
Yes.
Akaniuliza, wewe uko tayari kuoa? Nikamwambia mi napenda msichana na ako na mtoto wangu na siwezi tupa mtoto wangu.
Yes.
So mimi sina shida.
Yeah.
Akaniambia sawa basi utaambia babako. Nikamwambia mimi sitamwambia.
Wewe ndio mwambie.
Wewe ndio mwambie. Bado ninaogopa.
Jua za kitambo walikuwa wanaogopewa.
Unajua sasa tumelewa na uoga. Millennials tumelewa, unaogopa mzazi huwezi Unaogopa huwezi mwambia kitu.
Uogope mzazi kwanza.
Hata kama ni kitu yako huwezi mwambia.
Unapitia kwa mama.
Unapitia kwa mama.
Mama ataenda kumwambia.
Mama anaenda kumwambia. Yes. So mamangu akaenda akamwambia. Na tukapatana naye hospitali. Akakuja hospitali na hakuwa na maneno. Ile kitu tu alifanya ni kunipigia kelele, akaniambia sasa ungeniambia hata tungempeleka hospitali mzuri zaidi. Kwa sababu sasa hata hangekuwa na hiyo labor.
Yes.
Because amesafa na kwa sababu alifanywa cesarean section. Hata na yeye hakupenda venye alikatwa, bibi hakupenda venye alikatwa.
Yes.
Alikatwa kama zile za kitambo.
Oh.
Sasa unaona sasa hapo ndio mzee sasa analeta shida.
Yes.
Lakini tukapata mtoto kijana ambaye ni Ryan.
Okay.
Na nikatoa bibi hapo, hakurudi kwao. Sasa akaenda nyumbani Kwetu.
Kwenu. Okay.
Na hivyo sasa ndio nilioa.
Wow.
So amekaa nyumbani kidogo. Na mimi nika save save hela kidogo.
Yes. Sasa hizo uko na job.
Mzee Niko na job.
Yeah.
Nilikuwa nalipwa 500 kila siku. Mzee naye akaniongezea hela kidogo. Nikatafuta nyumba.
Kwanza life.
Nikaanza maisha.
Wow.
Nikaanza maisha na bibi yangu. Na tukaanza maisha chini kabisa. Kwa sababu naona sasa mimi sitaki kusumbua mzazi.
Yes.
Mimi ninajikakamua kama kimwanaume.
Yes.
As much as nikiambia babangu anisaidie atanisaidia. Kwa sababu ile uwezo wako naye.
Yes.
Lakini mimi ninataka kuprove a point.
Yeah.
Mimi ndio mwanaume.
Yes.
Kwa hii boma.
Yeah.
So nikasema mimi kwa sababu napenda msichana, wacha mimi nianze maisha na yeye. Na nikaambia Mungu, mbele najua iko sawa.
Yeah. Mbele najua iko sawa.
Mbele iko sawa. Na tukahama.
Yes.
Tukaenda tukaanza maisha.
Na msichana pia alikuwa ready.
Na msichana alikuwa tayari pia.
Okay.
Na naweza sema Mungu alikuwa nasi kwa sababu hata leo ako nasi kwa sababu hatukukaa muda mrefu kabla naye bibi yangu apate kazi.
Wow.
Na unaona pia yeye amefanya kazi ya hoteli, nimekuambia.
Oh, nyinyi wote mmesomea the same thing.
Sisi wote tumesomea the same thing.
The same course.
Yeah, so na yeye akaenda akapata kazi.
Wow.
Na tukafanya kazi kabisa. So tulikuwa sasa tunasaidiana.
Yeah, kimaisha.
Kimaisha unaona sasa maisha is not as hard. Tunasaidiana. So hapo ndio sasa tukaanza maisha ya kuandika msichana wa kazi. Na huyo msichana wa kazi ndiye alikuwa msichana wetu wa kwanza.
Okay.
Tukamleta msichana mzuri, hana maneno. Sasa hiyo kijana amekuwa mkubwa kwa sababu alikuwa anaelekea miezi 9.
Okay.
So anaanza kama ni kutambaa na viti.
Yes.
Nasikia ananiita daddy. I remember ningekuja kwa nyumba, nikikaa kwa kiti, nikifanya hivi tunakaa na yeye ananiguzaguza miguu, tunacheza. And I would feel very good.
The family was very happy.
Yeah, the family was happy. We didn't have issues because we were newlywed.
Okay.
So newlywed na sasa tuko Tuna enjoy marriage, tuko kwetu.
Mna enjoy marriage. Yes.
Hakuna hatusumbuani na mtu.
Uko na freedom.
Tuko na freedom.
Yes.
Yeah, it was a good life. So mimi nakumbuka ilikuwa on a Friday. It was on a Friday, September 2011. Oh, sorry, my son was born on 2010 December. So that this is now September 2011 on a Friday. Hiyo ndio siku mtoto alikuwa mgonjwa, lakini sasa on a Thursday nimetoka kazini, nilikuwa nafanya kazi hapa Thika Road. Nilifanya kazi hapo Thika Road kuanzia 2011 mwezi wa 4 Nilikuja kuacha formal employment last year.
Okay.
Pia mwezi wa 4.
Wow.
Yeah, hata sijaifikiria hiyo kitu. It is a coincidence.
Ndio nashindwa.
Yeah. Kuna kitu maneno mwezi wa 4 hapo.
Mwezi wa 4 hapo kuna kitu.
Yeah, mwezi wa 4, unaona mwezi wa 4 ndio nimehama nimeenda kwangu.
Yes.
Mwezi wa 4 ndio mimi nimeacha kazi, ndio nimeandikwa kazi.
Ish.
Yeah, so kuna secret hapo.
Kuna secret hapo.
Yeah, so tumepatana na bibi yangu town.
Yeah.
Akaniambia jana niliangalia mtoto nikaona huyu mtoto hayuko sawa. He was very dull na alikuwa na fever. Nikamwambia unaona kama shida ni nini? Akaniambia nimeuliza uliza marafiki na pia mzazi akaniambia maybe ni meno. Unajua sasa we are first time parents.
Yeah.
Hatujui. Na the notion outside there is wakati mtoto anapea meno, anamea meno, anahara, ako na joto.
Yes.
So si tukafikiria ni the same symptoms.
Okay.
So nikamwambia ni sawa basi, wacha tuende nyumbani tununue dawa ya fever. Na tukanunua dawa ya fever, tukaenda home. Tukapata mtoto bado wako status quo, hajabadilika. He's very dull. Sasa hata haongei, ako tu, ako na joto, hakuli.
Yeah.
So nikaambia mama tumpatie dawa. Tukampatia dawa. Na wakati wa kulala ikafika, tukalala vizuri. So mimi around 5 nikasikia kwa umbali. Unaona venye unaweza kuwa umelala, lakini kwa umbali unasikia ni kama kuna kitu. So nikaanza kusikia ni kama mtu ana breathe, anatoa sauti, ni kama mtu amenyongwa.
Wa.
Venye ukinyongwa unatoa sauti.
Oh, ile kuguruma.
Exactly, yes. So ndio ni kabla nifikirie niamuke niende niangalie mtoto. Nikalala tena.
What?
Mimi ninasemanga shetani huko. Nikashikwa na usingizi kabisa.
So hukuenda kumwangalia?
Sikuenda kuangalia.
My God.
Na nimetap bibi yangu pia.
Amka.
Amka. Sisi wote tukashikwa na kausingizi. And we slept for an hour.
What?
45 an hour.
What?
So nikagurumuka, nikasikia bado ile sauti iko.
Ile ya kunyongwa.
Ile ya kunyongwa.
Bado ananyongwa.
Nikaenda nikuangalia, nikaona ni mtoto.
Wa.
Mtoto amejiharia, amekondoa macho, ameuma ulimi.
Wa. Wa. Wa.
Nikaamusha bibi yangu nikamwambia mtoto wetu amekufa.
Wa. Na sasa hizo mfanyakazi alikuwa
Tukaamuka. Mfanyikazi huko?
ako naye hapo?
Hapana, sisi tunalala kwa room yetu na mtoto wetu.
Yes. Yes.
Mfanyikazi ako kwa room yake.
Yes.
Nikaamusha nikamwambia, mtoto wetu amekufa.
Yeah.
Tukaamuka haraka haraka. Hata nakumbuka nilimpeleka hospitali na short. Hata bibi yangu alikuwa na night dress.
Yes.
Tukampeleka, kulikuwa hapo karibu tu na nyumbani mahali tulikuwa tunaishi, kulikuwa na hospitali hapo. Wakaenda wakamwangalia wakamkataa. Tukatoka hapo mbio, wakatuambia hiyo wakati ndio Mama Lucy ilikuwa imefunguliwa. Tukatoka hapo mbio tukampeleka Mama Lucy.
Yes.
Kumpeleka Mama Lucy hapo akapata second convulsion. Wakamwangalia wakatuambia hapa there is nothing we can do. Ile kitu tunaweza tu wafanya ni kuwasaidia na ambulance. Na huyu mtoto apelekwe hospitali mara hiyo hiyo.
Yes.
Otherwise you gonna lose him.
Yeah.
So ambulance wakatupatia haraka haraka tukampeleka Gertrude's. Mtoto akaenda akachukuliwa, madaktari wakashtuka watuambia he is very very sick. So hata hatujui ni mgonjwa wapi.
Yes.
So they did what they did, wakafanya resuscitation, wakamdunga dawa ya kuto convulse tena, na wakaturefer hospitali. So wakati tulimpeleka hospitali, alienda kama amepelekwa ICU direct. So he was admitted in ICU.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, no he's not responding to any treatment.
Yes.
Siku ya tano. So siku ya sita wakasema sasa, mi nimeenda hospitali, wakatuambia nao, we ndiye baba mtoto, mtoto unfortunately he's medically dead. He's not responding to treatment. Kumbe walikuwa wameongea na mama the previous night. They had prepared her. Waona wanamuonyesha mashini inafaa kusoma hivi, haisomi.
Yes.
Wakamwambia mtoto ako na uchungu, wamemweka morphine. Wakamwambia as much as he's unconscious, he's in pain.
Yes.
And he has not been responding and he's not responding to any treatment. So there's nothing we can do.
Yes.
Sisi tumefika mwisho. Na medically he's dead. Fast forward, hiyo term nimekuja kuisikia juzi tu wakati kijana alishootwa town na wakati Shalkido ameaga dunia.
Yes.
They said the same thing towards my son, that is medically dead. So mi nimekuja, my wife ameniambia hivyo, na ameniambia sasa mimi sitalala huku kwa sababu sasa sitaki kuona wakidisconnect machine. Unajua now he's on life support machine. I don't want to see them disconnecting machine. Nikamwambia ni sawa, tuende nyumbani, lakini I really used to encourage her kwa sababu mimi nikienda hospitali, nikirudi nyumbani, nilikuwa ninapitia kanisa. Namlilia Mungu sana. Naambia Mungu, mimi hukunipatia mtoto akakufa. Wewe ndio ulinipatia huu mtoto. And I'm not ready to lose this child. Kwa sababu wewe ndio ulinipatia. Hajamaliza safari yake. Kama mimi kama baba yake nimekukosea, mimi nisamehe. Kama wazazi wangu wamekukosea, ndio maana mtoto ana go through this. Please forgive us. But my son will live. So I would go to the hospital and my wife is like, you know, he's in pain. Mimi nimerelease yeye kwa sababu ninaona situation yake. Mi namwambia hapana, mtoto wangu hatakufa na please usirelease yeye because he's not going anywhere. Hata wakati tulitoka hiyo hospitali tukaenda nyumbani, wakati wamesema he's medically dead, I told her he will not die. And he is not dying. Akaniambia, "Baby, no. Please, Ryan is in pain. Let him rest. It is okay. God will bless us with our children." Nikamwambia, yes, he will, but not Ryan. Not like Ryan. So si tukaenda nyumbani, of course tuko na huzuni. But nilikuwa nasema hii ni ripoti ya madaktari. I'm waiting on your report, God. That is what the book of Isaiah says. I'm gonna wait on your report. Hiyo knowledge ya madaktari imefika hapo. Sasa mahali imefika, yako ndio inaanza. Huyu mtoto mponye. So tukaenda nyumbani tukalala, the following day tukaamuka, hata hatuna psych. I remember tulifika hospitali kama tumechelewa. So tukaenda tu ICU. Tuende tuone how the situation is. Of course we were expecting the very sad news ya kwamba mtoto hayuko na wamempeleka kwa morgue. Wakati tulienda tulipata kitanda ya Ryan imesurroundiwa na madaktari karibu 10. Tukasema ndio hiyo sasa. Kwenda kuangalia, mtoto amefungua macho. Even the doctors were amazed. Walikuwa wanaitana, "Kujeni ward fulani, kujeni ward fulani." The boy had opened up his eyes. So we went there. Wakasema, "Hey, asanti, mumekuja, karibuni." So wakaambia mama, "I want you to call him. You see if he will, kama kutakuwa na any response." Kwa sababu wakati yako pale hakuna hawangejua shida yake ni nini kwa sababu is unconscious, so hawezi run any test. So walimwambia muite waone if he responds.
Sasa waende wamtoe damu, wafanye hizo test ndio wajue ugonjwa ni gani.
Yes.
So mamake amemuita and I remember he moved his eyes na akamove mwili. The doctors were very impressed. Immediately wakamchukua. Sasa wakaenda kurun hizo test. Wakaenda wakapima meningitis, wakapima magonjwa zote. So wakapata ako na retroviral na ako na brain yake imefura.
Okay.
Wakasema inaitwa brain edema. So wakaanza treatment hapo. Wakaanza wakasema kwanza watafanya treatment ya kutoa hiyo maji kwa akili na dawa. Kama dawa haitafanya kazi, watafanya operation hapa, hiyo maji iende kwa mwili.
Okay.
God is faithful kwa sababu medicine ilifanya kazi.
Okay.
Hiyo maji ikatoka
Na dawa.
Ikatoka na dawa. After a few days akatoka ICU, akapelekwa acute room. Lakini sasa wakimpeleka acute room, wakasema now the brain is completely damaged. Wakasema actually, wakasema he'll be a cabbage. Na wakasema haezi ona, hawezi sikia, hawezi ongea, hizo vitu zote. Lakini kuona na kuongea, that is what caught my attention. Nikarudi pale kwa madhabahu, nikaambia Mungu, Mungu, huyu mtoto umemtoa kwa deathbed. Sasa ako uhai. Ni aje sasa ati hataona? Ni aje sasa hatasikia? Kwani ya madaktari wanaona, wanakuona aje? Mimi Mungu, hiyo nimekataa. I refuse that thing. We, wacha nikuambie, maombi inafanya kazi. Ryan after 21 days akadischargiwa. Lakini wakauliza swali, wakauliza ndio akili ifure, huyu mtoto ameanguka? Hiyo wakati sasa, wakati ameamuka ndio wa run the test. Tukamwambia hapana, hatujui and we are not aware of that, not unless probably we ask our house manager. So wakati mi nimerudi nyumbani ndio nikauliza msichana on a very friendly basis because I didn't want to be nikuwe harsh, anifiche kitu.
Harsh to her.
So nikamwambia situation ya Ryan because she was, I would say she was concerned. Nikienda nyumbani mtoto anaendelea namna gani, akawaje. So nikaenda nikamwambia Ryan ameambiwa ABCD na wana suspect ni kama ameanguka kwa sababu wamesema akili imefura. So Ryan anaweza kuwa ameanguka. Akaniambia, "Baba Ryan, Ryan alianguka." Nikamuuliza, "Alianguka wapi?" Akaniambia alianguka kwa dirisha. Nikamuuliza, "Alianguka aje?
When?
Na huu mtoto hatembei, si mtoto ati atapanda hapa, dirisha iko hapa, apande Ashike ndiye arudi.
Ati ashike ndiye arudi.
Na nikamuuliza, "Okay, ni sawa, kwa nini hukutuambia?" Akasema, "Mi niliogopa kuambia umefanya makosa kwa sababu Ryan hata sijui kama Ryan atapona." Akaniambia, "Pole, sikuwa ninajua, mi nilishtukia mtoto ameanguka."
Alianguka when? Alikuambia when? 'Cause kama alianguka, si angekuambia mapema. Before that.
Ungesema mapema eh. Nikamwambia, si hata ulikuwa unaona tunanunua madawa hapa kwa sababu ako na fever. Kwa nini huku na unaona hata hakuwa nakula? Kwa nini hukutuambia? Mi niliogopa mtanifuta kazi. Kwambia hatuwezi, si umesema? Nimekwambia uende nyumbani, sijakufuta kazi. Ulitukosea sana na ulikosea Ryan sana. So mi nikapatia madaktari the report, wakasema of course that is what we suspected kwa sababu hiyo ni brain damage. So Ryan amekuwa discharged from the hospital. Maisha imebadilika all of a sudden. We thank God because yes, the son, he's alive, but amerudi negative.
Hata si venye mtoto anazaliagwa. Huyu mtoto amerudi amejikunja, ako na kidonda hapa kwa sababu ya kulala kwa hospitali muda mrefu na haezi taniwa, na literally he is become a cabbage.
Wow.
Sasa ni kuanza sasa safari ya treatment na therapy na kuona neurosurgeon na kuona daktari wa macho na kuona ENT kwa sababu ya hizo vitu wamesema. Akaanza kwenda hizo therapy. And of course anakunywa dawa. Ikakuwa sasa safari ni mrefu, mamake ameacha kazi. Msichana, I think kwa sababu ya guilt, akasema ataacha kazi, tukamwambia ni sawa. Of course in our hearts we know we are here because of her. Wacha nikwambie ndugu yangu, hiyo safari ikakuwa mrefu, Ikakuwa ngumu.
Ngumu.
Ikakuwa sasa mpaka watu wanasema hii si kawaida. Hata mtu hajui mtoto alizaliwa kuwa normal. Anasema hii ni uchawi. Anasema maybe kwa familia yenu kuna shida. Kwa familia ya bibi kuna shida. Hata marafiki wananiambia kama ni mimi, mimi siwezi ishi na mtu kama huyo. My very close friends. So you get a lot of negative noises. People talk a lot. So si tunaendelea na therapy na in hope that Ryan will improve. Ryan will walk. He will talk. He will hear. He will see. So we continued with therapy. And when he turned 4, akadischargiwa kliniki yake ya macho na ya ENT. Kwa sababu akasema sasa anasikia na anaona. Tukaambia Mungu asante. Sasa ile imebaki now ni the motor skills. Ni kutembea, kucoordinate, kujipatia chakula, kwenda choo, movement, kwa sababu ungemweka kwa hii kiti, ukirudi jioni utampata hajatoka pale.
Ako pale pale tu.
Ako pale pale. It calls for a lot of patience and a lot of therapy. So I remember nilikuwa ninaona ile therapy anaenda kufanyiwa Kenyatta haitoshi. Ile therapy alikuwa anaenda kufanyiwa Karen haitoshi. So nilikuwa ninampeleka, amefanyiwa, anaenda siku moja Gertrude's, siku moja anaenda Kenyatta, siku moja anaenda Mama Lucy, siku moja anaenda Karen, siku moja anaenda nyumbani. Kuna therapist anakuja kwa nyumba. Because I want this boy to be fine. I want the best for him. So hata ingewezekana afanyiwe every hour, daktari angesema hivyo. Hivyo ndio mimi ningefanya. Kwa sababu ninaangalia, ninaona huu mtoto. Na daktari wake wa kichwa, neurosurgeon wake anasema, this boy is very bright. He was actually born a genius. So I want the best for him ndio aanze shule ya kawaida. Na daktari akarecommend mtoto sasa anaweza anza shule and ndio akuwe na hiyo social life, aanze shule ya kawaida. So nikapeleka yeye shule hapo karibu na nyumbani, mahali tulikuwa tunaishi hapo. Mtoto alikaa mwezi moja akafukuzwa.
What?
Kwa sababu anasema anapiga kelele. Unajua watoto wa, sorry nimesahau kukuambia. So tukitoka hospitali madaktari wakasema sasa it's now confirmed ako na cerebral palsy na ako na autism extreme. So cerebral palsy kwa mtazamaji ni part of the brain is damaged. Sawa sawa. So Ile part ya Ryan yenye imedamajiwa at the moment ni motor skills, ni ya kwenda choo na kuongea,
Jifanyia vitu.
Kujifanyia vitu. So kwenda shule wakamkataa, wakasema napiga kelele. So mi nikachukua mtoto nikaleta nyumbani. Nikaenda hapa Kise. Nikauliza, nikawapelekea mtoto, wakanipatia, wakaniambia nimpeleke assessment. Nikampeleka assessment. Assessment, wakafanya, wakamwambia ende shule fulani kwa hapa Kasarani. Inaitwa Murema. Is it Murema or something of the sort?
Mirema.
Not Mirema. I think Murema.
Oh.
Not yenye iko Roysambu. There is another one that is in Kasarani here.
Oh.
So kwenda wanaangalia situation ya mtoto, wakamkataa. Wakaenda wakaniambia niende shule ingine Buruburu, wakamkataa.
Wow.
Nikatoka hapo nimeenda Narumoru, sister school ya Catholics, wakamkataa.
Eish.
Nimeenda Thika, wakamkataa. So that thing is eating me up. Tukuwa wazazi, kwa nini wanakataa mtoto wetu?
Yes.
So you unapata rejection first hand.
Yes.
Mtoto wako anarejectiwa kwa sababu haezi ongea. Anarejectiwa kwa sababu haezi tembea. Pale mahali tunaishi kuna watu wanapiga kelele, majirani wanasema your son is making a lot of noise because Ryan can make noise when he's uncomfortable, he can make noise. Ukuwa hapa, ukuwa 2 kilometers away unasikia. He makes a lot of noise when he's uncomfortable. So anapiga kelele, mtu ako huko fifth floor anasikia. Anasikia ni kama ako hapo. So kuna huyu jirani yetu alikuwa anakasirika, anaongea vibaya, anasema tumeona watoto, hata tumeona watoto worse kuliko huyu wenu. Huyu wenu mumemfundisha tabia mbaya, hajuangi kunyamaza.
So anaanza kuwa blame.
Haya, anaanza kutublame, eh? Kwani nyinyi tu mko na mtoto kama huyu, si mpeleke shule?
Wow.
So unaangalia tu.
Yes.
Acha nikwambie ya Mungu. Huyo mama leo hii tukiongea na wewe, alibarikiwa na mtoto. Alibarikiwa na mtoto ako na she's autistic and she's very extreme
than yours.
Sasa yeye mpaka anamkulaga hivi na meno.
What?
So kwa sababu ya zile vitu alikuwa anaongea, wakati wanapatana na bibi yangu, she's very guilty. Na anajua kwa sababu siku moja alimwambia mi mama Ryan, Ryan ako poa, poleni. Poleni. I didn't know ile kitu itakuja kuni affect.
So after mocking you guys, Mungu alimpea the same.
after mocking us guys, Alimpatia the same.
Na hata akampea extreme.
Akampatia extreme.
Wow.
God is not mocked.
What?
Mimi ninatembeanga na Ryan. Unapata watu wanakuangalia funny. I even stopped going to church with him kwa sababu watu wanashindwa, huyu mtoto anapiga kelele ni nani? Anaongea. Unaona watu wanakuangalia vibaya. So nikaona, nikasikia tu vibaya roho, nasikia tu vibaya kwa roho yangu. So nikasema sitakuwa naenda naye kwa kanisa. But good thing kanisa yetu iko na hiyo, kuna hiyo Sunday wanasemanga hii service ni ya watoto walemavu. So hiyo inakuwaga specifically for them. So that is a plus for our church.
Yes.
But the society outside here inawachukulia ni kama nyinyi watu ni kama mumerogwa. You know, jua ni kama venye Jua cursed.
mko cursed.
Ni kama venye watu kwa Biblia wakuwa na leprosy walikuwa wanaangaliwa, ya? They were outcasts.
So kwa society sisi wenye tuko nao watoto walemavu ni kama we do not deserve the best. You know, we don't deserve to live good.
Said by who?
We don't deserve the watoto wenyewe hawafai kuwa smart. Mimi kijana yangu because anakuwaga very smart, nakumbuka kuna wakati tumeenda sherehe nyumbani mpaka wamama wakasema, "Hey, Ryan is very smart." So kwa akili yangu najiuliza, kwani watoto walemavu hawafai kuwa smart? Wanafaa kuachiliwa tu? Wanafaa kunuka? You know, that is what is outside here. And it is a very bad perception.
Very.
So mimi nimekuja kuaccept polepole. Na mi ninasema na ninaambia wazazi, msiogope kutoa watoto wenu. Msiogope kuenda na watoto wenu sherehe.
Toka na wao.
Usiogope kuenda na mtoto wako kwa mall. Usiogope kuenda na mtoto wako dinner.
No.
Mimi ninawapelekanga dinner wote.
Wow.
They look at me. Watu wanatuangalia. But I am confident. I am proud of my son. Because when I see him, I see God. Me, when I pray, I say this prayer. God of Jacob, God of Isaac, God of Abraham, and God of Ryan. Kwa sababu Mungu wa Ryan ndiye alimponya. Ndiye alimtoa pale kwa deathbed. That is why Ryan is turning 15 years. And mind you, they said hatafikisha miaka 8. After kusema hizo vitu zote wakasema, hawa watoto hawakaangi, hatafikisha miaka 8.
Wanasema ikifika 15.
Yes. Hata sifi, alisema miaka 8 hatafika, atakufa.
But yeye alizaliwa akiwa sawa.
Alizaliwa akiwa sawa.
Yeah, something just happened.
When I see Ryan, I see God. So unapata there are a lot of discouragement outside here. Unapata pia wazazi, because ukiambiwa kitu psychologically, umeambiwa kitu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, pia unaona hapana, this is too much for me.
Inaanza kukuaffect.
Inaanza kukuaffect, unaona, by the way, hii pesa ya kufanya therapy, kwa nini nifanye therapy? Kwetu hakujai kuwa na kesi kama hii, so mi ninajiondoa. So unapata wanaume wengi, na this is a very big challenge to men, wanaondoka, wanaacha wazazi wa kike wanaumia na watoto, na watoto hawajajileta kwa dunia. So it is a challenge to us men that if you have a child that is differently abled, as much as you do not have probably the financial muscles, please be there for your children. Please be there for your wife. Because these are family thing. And I say, wakati uko na ugonjwa kwa boma, nyinyi wote mnakuwa wagonjwa. Mimi niko mgonjwa kwa sababu ya Ryan. Mama yake ni mgonjwa mentally. Watoto wao ni wagonjwa. Huyu ndugu yake mdogo ameturn 11 years the other day. He's very disturbed about his brother. I'll give you three instances. Huyo kijana tukiongea na yeye randomly, muulize, "What is on your mind? What are you thinking about?" Niambie, "Nafikiria tu my brother." Namuuliza, "What about your brother?" Ananiambia, "Najiuliza wakati nyinyi mtakuwa hamuko, mimi nimekuwa mkubwa, who will be taking care of my brother? Kwa sababu mimi nitakuwa na familia yangu." Ananiambia, "Lakini mi daddy, hata nikioa bibi yangu akatae mimi ni take care of my brother, me I would rather leave my wife because I want to take care of my brother. I want to give him the best life." So hiyo kitu inakwambia huyu mtoto psychologically he's very tortured. Very tortured. Wakicheza huko, tuseme tumetoka therapy ama tumetoka mahali, so wanapush ye na wheelchair. The kids wanamuuliza, "What happened to your brother?" He gets very angry.
So juzi nikamwambia, "Don't get angry. Just explain to them the situation of your brother."
Yes.
Ananiambia, "But daddy, they know. They are just mocking me. They are just making fun of me." So unaona hataki hiyo maneno kabisa. Juzi wakati tulikuwa Rhema Feast, because mimi ninapenda kanisa. Nakumbuka nilienda na nikawaambia wa tune in live kwa TV. So it happens, nikaangalia kamera. Nikaona mchungaji amesema pale watu wale wako na magonjwa issues watokee pale mbele na wataponwa. So nikaangalia kamera nikirudi nyumbani. Nikaona kumbe hiyo wakati pastor alisema watu watokee pale mbele, ndugu yake na yeye alisimama hapo in faith, akaekelea ndugu yake mkono hivi.
Yes.
So when I went to the house nikamwambia, "I saw what you did." Kaniambia, "Yes dad, I was just praying for my brother and telling God I want him to heal my brother."
Yes.
So I told him, "Do you believe in God?" He told me yes. I told him, "God will do miracles for your brother."
Yes.
And that is the prayer I usually make. Because huu ni mtoto mdogo, I wouldn't want him a lose faith na Mungu. Unaona sasa anaamini Mungu ataponya. So niambie, if that does not happen. Of course anasema huu ni Mungu aina gani? So unapata wakati anakuwa mkubwa, anasema, "I wouldn't want to associate myself with God."
Yeah. Yes.
So those are the kinds of trauma that we get as parents, because you have to keep on talking to these children. I make sure that I expose them and show them that it is not the brother is not the only person with the challenges.
Yes.
When we had this issue of Kaluma boy, mimi personally nilienda Othaya.
Okay.
Na wakati ilisemekana kutakuwa na service pale kwa Bishop Ben, bado nikaenda na nikaenda na familia yangu yote including Ryan. Na nikamwambia, "I want us to go there so that you see this thing does not even affect watoto. It even affects the elderly.
Yes.
Unaweza pata hata mi, God forbid, nimekuwa mgonjwa. So I want you to thank God and I want you to see you're not neglected. God has a reason for everything." So si tukaenda kanisa.
Yes.
And the boy was very attentive. Because tukienda nyumbani nikamuuliza, "What did you learn? And how was the service?" And he was actually very impressed. Kaniambia the church was good. I even wish that we make that our church. Kaniambia, lakini nilikuwa ninakaa hivi nafikiria venye niliona Bishop Ben anasaidia Kaluma boy, baba yake. Nikasema, na Bishop Ben si asaidie tu ndugu yangu.
Yeye ndiye anakuambia hivyo.
Yeye ndiye ananiambia. Nikamuuliza aje, akaniambia mimi daddy, ukanipeleka kwa Bishop Ben, mi ninaweza mwambia asaidie Ryan.
Yeah.
Nikamwambia, but you know treating your brother is quite expensive because he has to go to India. Akaniambia ni sawa, mimi nitamwambia aongee. Niliona akiongea na Compassionate Brothers. So I'm asking him, who are the Compassionate Brothers? Unajua mi nilikuwa busy na Ryan because lazima umpatie simu asipige kelele. So hata sikuwa attentive pale kwa kanisa. So akaniambia, so kumbe aliona kila kitu ili happen pale. Kwambia ni sawa, haina shida, God will provide.
Yeah.
Siku moja Ryan ataenda hiyo India na atapona.
Yes.
So unapata there's a lot of trauma to these children. Wanakuuliza ni nini ili happen. So you try to explain to them. Still unaona it's not making sense to them. Mara unaona you are giving them too much than they can handle. But one thing I love about them and their cousins, they love Ryan. Ryan ako na hiyo grace Mungu alimpatia. He's just a lovable boy.
Okay.
Everybody who was associated with that boy he has a very good heart. Kila mtu anampenda. Ile shida tu Ryan anakuwaga nayo ni kukasirika. Akikasirika anapiga kelele, alafu anajiuma. Because now when he's frustrated, si kama wewe ama mimi utasema ninasikia.
Yes.
Yeye hatasema. He does not talk. He does not walk. He's on diapers kutoka wakati alizaliwa. So wakati amepoop, sahii ndio nimeona ameanza, when he is pooed, anaenda kwa room yake, anakuja anachukua diaper, anakuja na hii kitu anapanguzangwa nayo, wet wipes.
Yes.
So unajua amepoop. That is a good sign.
Na atatembea.
Sasa hapo kwa kutembea, mimi naweza na ile kitu ninaombanga Mungu sana ni Ryan aweze kutembea, kwa sababu wakati ameweza kutembea ataweza kujifanyia vitu mingi.
Ryan atatembea.
Utaweza kumtrain kwenda choo, utaweza kumtrain even the sign languages because concentration yake itarudi, na utaweza kutrain hata yeye skill as much as haezi soma, utatrain yeye skills.
Yes. Unafikiria, before hata tuendelee, unafikiria maybe there is something happened kando tu na kuanguka ama nini, maybe kuna something ilifanyika, maybe spiritual, kwa sababu alikuwa your first child na unasema yeye ni genius, unasema yeye ni sharp. Unafikiri kuna something maybe ili happen yenye maybe ilionekana this boy atakuwa great person, wakaamua akuwe destroyed mapema, ama una feel tu, what do you think?
Hiyo inaweza kuwa ngumu kwangu kusema kwa sababu wakati tumeandika msichana wa kazi, tumeandika msichana wa kazi just like any other person, na we didn't see anything fishy. As much as mimi niko kazi, mama alikuwa kazi, huwezi jua nini ilikuwa inatendeka hiyo wakati, huwezi jua huyu mtu alikuwa na nia gani, kwa sababu unapata of course you cannot trust anybody na huwezi tetea mtu, kwa sababu unapata kuna watu wanakuja kuchukua destiny ya mtu.
Yes. Yes.
And I'm saying this because Ryan si mtoto wa kwanza kuanguka.
Yes.
He was born a normal child. We have seen cases whereby mtoto anatoka first floor anaanguka na ako sawa, anavunjika mguu, mtoto ako sawa, inakuwa sawa.
Na inakuwa sawa, avunjika tu miguu, inarudi inakuwa sawa.
But huyu unaambiwa ameanguka kutoka kwa dirisha hii ya nyumba ya kawaida mpaka hapo chini,
Dirisha hii ya nyumba tu ya kawaida mpaka hapo chini. Ai.
juu ndani.
Chini nje ama ndani? What?
Of course you wonder, so what went wrong?
What went wrong?
Ni venye huwezi taka ku overthink, because now when you overthink unaona it was intentional.
Yeah.
Unaona hapo kulikuwa na jambo, probably maybe mtu alikuwa ametumwa achukue destiny ya mtoto, maybe the child was even to die, being the first fruit.
Yes.
Mungu naye akakataa na yeye. So it's a yes or no question.
Yaani hata wewe mwenyewe uelewi.
Hata mi mwenyewe sielewi, na kwa sababu imekuwa miaka mingi sana imepita, siwezi taka ku overthink kwa sababu I made peace with it na nikakubali situation ya mtoto wangu.
Yes.
He's differently abled, na nikasamehea huyo msichana.
Wow.
Nilimsamehea
Ukamruhusu aende.
na nikamruhusu aende. As much as it took time for me to forgive her, I forgave her.
Kiroho safi tu.
Roho safi.
Sasa your wife, kwa sababu unajua wamama wanakuanga na roho ngumu.
Yes. Yes.
Kulingana na story unatueleza, hata viewers wanaangalia, wanaona umekuwa a strong man na umeamua kustand na your family, kwa sababu venye tu umesema wanaume wengi wakiona kitu kaa hii imetokea wanahepa.
Yes. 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 Yes.
Some of them wanaenda hapo kupeleka mtoto kwa orphanage, Wengine wanapeleka home ushago, wengine.
Yes.
Nini imekupa hiyo nguvu ya kusimama na huyo mtoto kwa hiyo miaka yote?
Wakati nilikuwa kijana, nilikuwa naambia Mungu, mimi ukinipatia mtoto ama watoto, nitawapenda na roho yangu yote. When my son was born, ukiniangalia na uangalie kijana yangu tu ni copyright. It's like we are brothers. I loved that boy with my whole life. And I don't know what got into me, kwa sababu wakati alikuwa mgonjwa ndio nilimpenda zaidi.
Wow.
I don't know, sijui nini Mungu alieka, ndio nilimpenda zaidi. Na sijui kama pia ugonjwa yake pia ilinileta karibu sana na Mungu, kwa sababu I would cry to God. When he got sick, I really get used to go to church, nikatafuta Mungu. Na bibi yangu anajua mimi nilisimama na hiyo boma. Mimi nilikuwa ninaenda kanisa, ninaomba. I had a personal relationship with God. So I would say is because nilikuwa mimi ninapenda, niliambia Mungu ukinipatia watoto nitawapenda. Na despite kusikia noises kutoka kwa marafiki that umekaa na watu, mimi kaa ni mimi ningekuwa nimeondoka. Unajua mtu indirectly anakuambia uondoke, uachane na wao.
Yeah.
Mimi nilisema nitasimama imara, kwa sababu out of this kid I know his story and his testimony will be a game changer to his generations.
Wow. Hiyo ni deep.
Yes.
Your wife mkiwa OC alikuambia tumrelease.
Yes.
Release him.
Yes.
Kwa sababu ako in pain.
Yes.
Anaumia, anateseka.
Yes.
Ako like wacha tumrelease kuliko ateseke hapa aende.
Yes. Yes.
Wewe ulikataa.
Yes.
Do you think ama do you feel sometimes ni kama ungesikiza your wife kuliko akuwa hapa akiteseka na saizi anaenda 15 years? I feel maybe ningesikiza my wife that time, hatungekuwa tunahangaika hivi, hatungekuwa tunateseka hivi, hatungekuwa tunachekelewa hivi, hatungekuwa tunadharauliwa hivi, vitu kaa hizo maybe. Sometimes huwa najihukumu nasema I wish ningesikiza my wife that time kama bado hii miaka yote tu nini tufike.
On the contrary, mimi ninasemanga ni mzuri sikusikiza bibi yangu, kwa sababu venye nimekuambia, nikiona mtoto, at times you feel things are not working the way you'd want them to work.
Okay.
Una feel it's like you are uko peke yako, you discouraged, nothing is working. But when I look at Ryan, when I look mahali ametoka, nikiangalia venye watu walisema, kwa sababu nakumbuka hata wakati aliadmitiwa, kuna mama tulipata hapo akasema, nimekaa hapa karibu wiki 2 sasa na hakuna mtu anaadmitiwa kwa hiyo kitanda anaamuka, wote wanatoka kama wameenda mochari.
Wow.
So nikikumbuka hizo vitu zote, my faith grows.
Wow.
Ninasema this is the God I want to seek more.
Umaifika place kwa sababu si ni binadamu.
Yes.
Yeah, of course ni binadamu. Umaifika place uka doubt, ukasema kama kweli na serve a true God, kwa nini maisha yako hivi?
Yeah. Yeah, of course it gets to that situation. Una feel you've, kama mzazi, you've done your best.
Yes.
You question. Unasema hapana.
For how long?
For how long will I do this? For how long will I suffer?
Yes.
For how long?
Yeah.
For how long, God? You get to those thoughts, of course, come. Sisi ni binadamu. And I'll not sit here and lie to you. They come.
And you feel like, ah no, I think hapana.
Unafeel uinue tu mikono.
Mimi wacha niinue mikono. Sana sana unasikia kuna wakati unaangalia unaona au unakaa kidogo. That boy uses minimum anatumianga pampa 6 kwa siku. Adult diapers. So unakaa umenunua diapers kama jana. Alafu leo unaambiwa zimeisha. Unakaa unajiuliza, for how long?
Yes.
Na probably hata pesa hauna.
Nitafanya hivyo.
Unashindwa sasa huyu mtoto haezi fungwa matambara? Ama tu nitoke tu niende na niende na niende na niende. Na niende na niende na nisahau. And then unasikia tu voice. A voice just comes and tells you, no, my son.
Yeah.
You are stronger than this. You can do it. And you will do it. And God provides. He's provided for the last 15 years, man. He's been faithful. He's on medication because ana converse. If he does not take dawa, ata converse. A tablet is 160 shillings every single day.
Wow.
This boy uses diapers every single day. Wacha sasa na therapy, hizo tu mbili.
Yes.
Every single day. Therapy kwa huyu mtoto ni kama chakula, ni kama venye huwezi kosa maji ama ukose chakula.
Yes.
Otherwise atakaa hivi, atajikunja.
Yeah.
When you look at him you cannot even say ako, ukimwangalia amekaa chini wewe sema ako mahali.
Mpaka sasa ifike time.
Because amegrow vizuri. Mwili yake imegrow vizuri. Hakuna mahali kubwa kuliko ingine.
Okay.
He's not unproportional. Because of therapy. Because that is their food. So when you think of all those things, unaangalia unaona, ukiangalia unasema ile pesa nimetumia na therapy,
Sasa ningekuwa na land.
ile pesa nimetumia na kutibu huyu mtoto, ile pesa nimetumia na diaper, hiyo ni flat Nairobi.
Ningekuwa na manyumba pale nimejenga. Kama yenye tuko.
Hiyo ni flat Nairobi. Of course those thoughts come.
Yes.
But what do you do?
Wow. It is very painful.
It is painful.
Yes.
And it is an experience, and a good one and a bad one as well. And it is still a challenge to us the normal people. Mtu mwenye anaamuka uko sawa, unaamuka, unaoga, you can chew, you can go to the toilet.
Yeah. Naenda job. Yes.
Let me tell you, and let me tell my fellow Kenyans, don't you ever take that for granted.
Yeah. Yes.
That is a blessing in disguise. It is a blessing in disguise. Wakati unaamuka na kwenu hakuna ugonjwa, hakuna mtu kwenu anasema nipatie pesa ya Panadol. That is a blessing.
Yes.
Now see, don't point fingers at that family. Don't say that family. No. Don't say that. Because you don't know about tomorrow.
Yes.
You don't know what God will do to your family.
Yes.
Don't even say anything. Kama uko na kitu ya kusema, usiseme, nyamaza tu.
Yes.
Just keep quiet. Because the Bible says, in abundance of many words, a man sinneth. So in those things that people will talk about, you'll get yourself into trouble and your generations.
Saizi ni 15 years.
Yes.
Umesema naenda ku nini birthday yake kesho kutwa.
Kesho kutwa. He's turning kesho kutwa.
Andika hapo birthday kwake.
Birthday is 26th of December.
2025. He's celebrating 15 years.
Now, maybe watu wanataka kujua maybe kuna something we can do ndio Ryan aamuke akuwe fiti ama it is done. Mtu anataka kujua.
Kitu ya kwanza naweza sema it cannot be done because we serve a living God. We serve a miracle God, a miracle working God. Na kwake hakuna vocabulary kama it is done. No, there is nothing like that. Otherwise, if it was done, Ryan leo hii hangekuwa uhai.
Hangetoka usi.
Hata hangetoka hospitali, angetoka huko akuwa mwili na azikwe, tungekuwa tunasema maneno ingine. So I still believe God has a very good plan for Ryan. Number two, daktari alikuwa amesema before he turns 17 years, if he can get good therapy, and in good therapy he meant kuna therapy haiko huku kwetu. Moja inaitwa robotic therapy, hii ingine ni oxygen therapy. Oxygen therapy is in Nairobi Hospital. It's quite expensive. Per session is about 15,000. Yeah, so they said if we can get those two, Ryan will be able to walk again. And you see now he's turning 15. So we still have hope. But on the same note, if you allow me, I would want to challenge the government. And probably, I hope even this one can get to the president himself. Because I have seen people making fun of what he said about Singapore. Na wanasema sasa Kenya tuko Singapore. Hata watu wanauliza unaenda Singapore pande gani? Krismasi.
By the way.
Yeah, unfortunately, mimi I have not heard of anybody, any Kenyan, even the politicians. Sijasikia mtu amekuwa amefly to Singapore for treatment. Kama wako, I do not know. So I believe when he's talking of Singapore, he's talking of probably infrastructure and of course the economy. But kuna kitu moja rais naweza taka, ukifanya maneno ya Singapore, pia usisahau India. Wacha ikue ni Singapore come India.
Yes, India versus
Kwa sababu ukisema Singapore ni sawa, barabara utatupatia, utatupatia the industries, lakini hospitali ita remain venye iko.
buildings. Ita remain vile vile. Then hakuna Singapore.
Na sasa wakati kila barabara ziko, manyumba ziko, SGR iko, Adani iko, na hakuna hospitali, who will you govern?
By the way.
So why don't you bring Singapore come India in Kenya?
By the way.
Those machines that are in India, si zikuje hapa tuzione.
Then also we can borrow some doctors from India wakubwa watufunze.
Yes, wakuje hapa, wakuje hapa. So ni sawa tuletee Singapore bwana rais, na pia tuletee India, kwa sababu watu wakiwa na health issues, you'll have nobody to govern.
Yes. Imagine it, sasa tunatoka hapa tunaenda India na tuko na nchi nzuri kaa hii.
Tunaenda India na tuko na nchi mzuri.
Imagine.
It is very unfortunate. So that is something I would want the government to look into. Number two, public participation. When it comes to our watoto, unapata hawana mtetezi. Wale watu wanawatetea hakuna, ni watu they do, I don't know what they do, because public participation ni ukuje kwangu, go to the grassroots, go and talk to these parents, ask them about the challenges that they go through, come up with a plan, the affordable housing plan that you talk about, come up with a plan about the disabled people
Hakuna. Yes. Yes.
or the differently abled people, because there are many.
Yes.
When it comes to identification, I started doing the application last year.
It is still uko kwa eCitizen. Inaniambia pending to date. It is because when I have that ID, by extension I have so many advantages.
Yes.
Mimi ni mtu wa biashara. So nikiwa mtu wa biashara sitalipa leseni, na kama nitalipishwa, nitalipishwa percentage kidogo.
Kiasi tu.
Unaona? Huyu mtoto kuna hela serikali imeweka aside kama ile ya elderly. Every month wanafaa kupokea hela. Without that documentation hawezi.
Yes. Pia unaweza pata ziko, lakini sasa wale wamepewa hiyo kazi ndio wanakaa tu kwa ofisi na wana nini tu faili zingine hapo fake fake.
Ziko na wale wamepatiwa hiyo kazi wanaweka pesa kwa mifuko zao. Yeah, wameweka pesa kwa mifuko zao. Exactly. So unapata wazazi they are going through so much and yet these resources are there.
Yeah.
They are located for them or they are located for us as the parents, by extension of these children.
Yes. Yes.
So that is something I think the ministry should look into.
Yes.
Na iadresiwe na watu waache kuumizwa na hii pesa ya watu walemavu iache kukuliwa. You'd rather kule pesa ingine lakini si ya mtu mgonjwa.
Ya mlemavu. Na wewe pia uko na watoto.
Na wewe pia uko na watoto.
Na watu pia.
Na watu pia.
Ash.
It is very disheartening.
Yes.
So back to your question. So there is something that can be done and in regards to Ryan.
Yes.
Na mimi sitaambia mtu anipatie pesa. Kama kuna mtu pale anaweza sema mimi wacha nipatie baba Ryan diaper ya mwaka mzima,
Yes.
mimi niko tayari.
Yes.
Because diaper tutaipokea na tutashukuru Mungu.
Tutaipokea. Hata nunua tumanisha.
Nunua tumanisha.
Ukidhani maybe tutuma pesa wakule chapo na kuku.
Yes. Yeah. Nunua, yes. Nunua tumanisha mtoto asaidike.
Yes.
If probably kuna mtu atasema mimi ninaweza simamia hiyo trip ya kwenda India, mtoto aende apokee the treatment yenye anafaa kupokea, because it has worked.
Yes. Yes.
It has worked.
Yes.
I have a family, my brother mahali ameoa, kulikuwa na kijana kama huyo, he went to India, the boy is working.
Wow.
A friend of mine alipeleka mtoto wake India, msichana, akakaa miezi 2. By the time she was coming into the country, she was walking.
Wow.
So these are things that happen. Only that now the resources zinapunguka.
Yes.
So mimi ile kitu ninafanya, mimi ninafanya what I can be able to do kama mzazi.
Yes.
Hiyo ingine kama Mungu ananipatia uwezo nitapeleka yeye.
Yes.
Lakini kama kuna mtu anaweza sikia ako na uwezo anataka kuchip in na asaidie huyu mtoto aende India, aende afanywe hiyo those therapies.
Yes. Yes.
By the time mtoto anarudi hapa atakuwa anatembea. Na wakati mtoto ametembea ni hivyo. At least part of that load imetuondokea, kwa sababu ataweza kufundishwa kwenda choo, atafundishwa skills, ajifanyie vitu sasa.
Ajifanyie vitu sasa.
Unaona?
Yes.
So yeah, so there's something that can be done.
Okay.
Yes.
So what we need ni money.
Yes.
Ndio tuweze kufly yeye aende India.
Yes.
Ukifeel uko na maybe uko na shop, uko na hiyo nini ya diaper na ya watu wazima.
Yes. Yes.
Size
Adult diapers medium.
Medium.
Yes.
Una feel unaweza peana kama katoni mbili, unaweza peana ama nini ngapi, unaweza tumanisha tu kwa gari achukue. Unaweza tuchukua wapi? Ama unaweza iendea hata wewe mwenyewe.
Anywhere, because mimi ninaishi, mimi ni mkazi wa Nairobi.
Anaweza ikujia kwa duka yako.
Mimi ninaweza ikujia mahali yoyote.
Yes.
Mimi yeah, na tutashukuru.
Ukisema mwaka mzima uko sawa. Ukisema nini? Na pia kama uko maybe uko India na umewatch hii story, ama uko USA ama UK ama wapi na umewatch hii story na unafeel hata kuliko tumpeleke India, wacha akuje UK ashughulikiwe, ako ready.
Yes. Yes. Yes.
Atapanda tu na mtoto akuje.
Yes.
Wale watu wamelipianga ndege watu hapo wakienda nchi zingine, mko wapi bana? Tuokoe Ryan. Do you believe Ryan one day atatembea?
I have hope that one day Ryan will walk. I have hope that one day Ryan will talk.
Yeah.
I have hope that one day Ryan will testify to the whole world. He'll give a testimony. I'm saying this because there is a friend of us, a family friend based in the States. Wakati walikuja hapa, they even came to kutembelea Ryan. Now, one of the son has the same condition as Ryan. Lakini by the grace of God, I think because of now being where they are and the treatment there is specialized, alikuja na akatembea na akaongea as much as he doesn't, anaongea
Akisita sita.
akisitasita. He's a preacher.
Wow.
So when the mother came with the boy, they said even Ryan will preach. He will preach the gospel. So I believe that all is not lost.
Yes. Yes.
All is not lost.
Kwanza tu ukiwa na hiyo faith.
Yes.
You see, faith ni something. Unasikia Bible inasema if you have faith, if you have faith as a mustard seed,
Yes.
you shall command mountains.
Yes. Exactly.
Mountains si Mount Kenya ama nini. Ni hizi vitu zina happen kwa life.
Yes. Ni ukweli. Yes.
So mtu ako like back to your wife. Bado ako na faith kama yako? Ama ni wewe tu umestand kwa gap? Yeye anasema hey, hii Joy, hii, hey, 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 hey.
Siwezi muongelelea, lakini she's very disturbed about the son because anauliza, unaona tu amekaa tu anajiuliza, anauliza Mungu, what does the future hold for our son?
Yeah.
God, watoto wengine wametoka wameenda shule, na Ryan ameenda mpaka shule. Anaenda shule unapata ameenda hapa Donholm APDK, inaitwa aje hiyo shule? Donholm. I think ni is it APDK?
Jina imesahau kidogo kidogo.
Nimesahau hiyo jina. Ameenda hapo, he's a member. But unakaa unaangalia akienda pale na akiwa nyumbani, afadhali hata akuwe nyumbani
Kuliko kwenda pale.
kuliko kwenda pale, there is no difference.
Okay.
So nikaamua afadhali akae nyumbani. Kuna kuwaga na therapist outreach. So I would rather nilipe wale wanakuja namfanyie therapy kwa nyumba.
Yes.
So that is what I've been doing for the longest.
Okay.
Although now lately sijakuwa nikifanya hiyo, but anakaa kwa nyumba. So mamake anaona watoto wengine wameenda shule. Huyu mtoto ako kwa nyumba.
Yeah.
Huyu mtoto ile katuna anaona ni Cocomelon ya watoto wadogo. Mtu ako 15 years.
Wow.
Unaona? So ukimwangalia kama mzazi, of course unaumia roho.
Yeah.
Na unauliza Mungu maswali mingi sana. What do you have? What plan do you have for this boy? God, what are your plans for us as a family? Yes, you gave us this boy. Here he is. He cannot talk. He cannot say anything. He cannot do anything by himself. Wengine wameenda shule January to January, yeye ako kwa nyumba. Ile changamoto ingine ningesema, by the way, we are very paranoid about this because he is now a teenager.
Yes.
Na every part of his body is operational, including his genitals.
Yes.
Bado tuko na ile akili ya msichana. Sasa hivi kuna msichana kwa nyumba. Ile kitu tunaogopa sana, na ninaogopa na tuko na uoga kabisa tukuona mama yake, ni mtu atake advantage. Unaweza wasichana hawafanani.
Yeah. Yes.
Of course hawa wasichana wenye tunaandika, kwa sababu unamwambia Hulei si mtoto wa kawaida.
Yeah.
Of course their salary is a bit iko juu kidogo, si kama ya msichana wa kawaida. Kuna mtu anakuja anaona situation ya Ryan leo, kesho anatoka.
Kuna mwingine anaenda anaongea huko, anasema, "Ah, huyu mtoto anashindanga akipupu, anaongea vibaya, anapiga kelele," anaenda akiwaibisha huko tu kwa majirani huko. So changamoto ni mingi. So lakini ile ninaogopa kabisa ni mtu take advantage of that boy, because utapata he has anapata erection and it lasts for a long time. It can even last for an hour or two. So when you're not in the house, you don't know what this house help could do. Si wote wazuri. So we are very paranoid. Yes, nimeweka kamera kwa living room. Huwezi weka kamera kwa bafu.
Huwezi.
Huwezi weka kamera kwa kila mahali. Number two, stima pia inapoteaga. They can even tamper with the lights because anajua kenye anafanya, alafu arudishe, because you not be there with him 24 hours. So hiyo ni kitu yenye inatupatia stress mingi sana. Na tunaomba Mungu asikubali mtu atoke na huko akuja take advantage ya kijana yetu, because I will never forgive. I will never forgive such a situation. And they do happen. It is something that is very possible and it can happen. So it is a caution even to the parents outside here. Please let us be very vigilant about these children. Either ni kijana, ni msichana, hata wale si unapatanga wenda wazimu wako na watoto.
Yes.
People took advantage of them.
Imagine wenda wazimu.
Mwenda wazimu, mtu kama mi na wewe unaangalia, you take advantage of these people.
Imagine.
So it's something that we should pray for, na ni kitu tunafaa tukue waangalifu sana.
Sasa mtu labda ako support tutapeana aje? Do you have a till number or pay bill or namba ya simu penye watu wanaweza kutafuta kama wako na usaidizi wao? Unajua watu watoshani.
Yes.
Kuna mtu atasema, hii story imeniguza. I think I have 1000.
Yeah.
Wacha nitume. Na kuna wengine watakangi hata kujulikana.
Yes.
Anatoa yake, anajipa shughuli. Anatoa yake, anajipa shughuli.
Yes.
Watakupata aje? Place yenye support yao itaingia ni wapi?
Mtu mwenye anaweza taka kunisupport, by extension kusupport Ryan through the father.
Yes. Sio yeye.
Si mimi.
Yeah.
Ni mtoto wangu. Mtu mwenye anaweza taka kusupport Ryan by extension, at the moment sina till number, sina paybill. Ile iko ni ya kazi.
Okay.
Lakini namba yangu ya simu iko on.
Uko unaweza peana namba ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0726 484 000. 0726 484 000.
Yes.
Yes.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Na maybe mtu anataka kuja kutembea, maybe.
Mtu mwenye anataka kuja kutembelea Ryan.
Maybe ni a doctor, maybe.
Yes, mtu mwenye anataka kuja kutembelea Ryan. Mimi ninaishi Komarock.
Okay.
So wakati utapiga simu, I'll give you the directions.
Okay.
Mi ni mkaaji wa Nairobi na ninaishi Komarock.
Okay.
Na pia ni shukuru watu wale wameweza ku reach out. Kuna watu wamenipigia masimu,
Okay.
kuni encourage, kunipatia mawaidha, kuniambia nikisikia kitu fulani nitakusaidia, hauko peke yako. Watu wamejitokeza sana.
Okay. Wengine washaanza kusaidia labda?
Na kuna pia wale wameanza kunisaidia kutuma msaada yao.
Yes.
Right now Ryan ako na diaper ya mwezi moja na nusu.
Wow.
So we thank God for that. So
hii channel tunaweka mwaka mmoja.
Yes.
Si ndio?
Yeah, so ninawashukuru sana. Na watu wasinyamaze.
Yes.
Wazazi msikose kutoa watoto wenu waende Christmas, waende kila mahali. Do not feel guilty.
Yes.
Mtoto akimake noise hata kama ni kwa matatu, ama ni kanisa, ama ni restaurant, do not feel guilty. It is not, you don't have any explanation to anybody.
Yes.
Hawa ni watoto kama mtoto wa kawaida, ni kama mimi na wewe tu.
Si ndio? Si ndio?
There is no difference.
Mm.
Do not feel guilty about anything.
Mm.
Na wale watu pia wanaongea vibaya, me, I would just tell them, just be very careful of what you say.
Mm.
Be very cautious with your words.
Wow. Imekuwa a very painful story. Na mimi wacha sasa tutengeneze mkono. Nataka tufanye hivi, tumpigie makofi maana yeye kama mwanaume amestand. Haja reject mtoto, hajatoa mtoto karibu na yeye, amemshughulikia na hajawahi toka nje ya hiyo ndoa. Kuna wanaume wengi hapa hivi wana reject mtoto, wanatoka nje ya ndoa, wanafukuza mama, wanasema enda kwenu, hizo vitu ni za kwenu. Wengine wanapeleka watoto home. But yeye wacha tumpigie makofi. Kama uko pale nje, makofi pale nje. Na kama unaweza msupport, please, hii channel tuko watu wengi. Tufanye hivi, kama ni diaper, wekeni mkiandika pale diaper, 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 tufikishe 1 year. Then kama watu wa India wako, please make sure unampigia simu, mnapanga. Hiyo mnapanga, mnaongea, mnaweza unda hata ka WhatsApp group pale nje na yeye, tupeleke mtoi India, sio? Na tutashukuru sana. Please make sure tutapeleka mtoi nje. By the way, sijui kama mnajua jamaa anajiitanga Sasam. Anaitwanga Sasam, jina nimemsahau. Sasam tulifanyanga interview akasema amefanyiwa 11 operation kwa nini yake ya private part ya kiume. Sasa by the way ako sawa, alienda India, hata sisi tumemfanyia story, watu waka chip in, watu wengine na wengine wengine, story ikaenda akasaidika. Pia kuna this boy ambaye alikuja, mnakumbuka tukiwa Choka, akiwa pia kwa the same issue na ule Sasam. Pia yeye pia ameshughulikiwa kidogo kidogo, tumesikia mambo yaendelea poa. So now wacha tuokoe this boy. This boy ambaye anajiita Ryan. Tumuokoe maisha yake, is a great person. Ni vile tu shetani alitaka kuharibu maisha yake, wacha tumuokoe, na tunajua atakuja kuokoa ama kusaidia your child ama your family members one day. Ukifanya kitu usifanyange ukisema na yeye atanisaidia na nini, maana yule mtu unasaidia huenda hata kama sio yeye, one day atasaidia mtu wako mahali fulani. Ndio tufika hapa pia wengine tulisaidiwa, ndio fika hapo pia ulisaidiwa. So kusaidiana ni kitu ya muhimu sana. So thank you sir for sharing your story with our viewers, and we believe that Ryan atakuwa sawa na atasimama na mambo itakuwa fiti.
Amen.
Stress zitaisha, Mungu atasimama na yeye. Na pia kama uko pale nje unaweza omba, ombea Ryan. Maombi muhimu. Sasa tumuombee kwa sababu yeye ameomba sana, labda anaweza fika pahali I feel sasa Lakini sasa tukishikana pamoja tuombe, mambo itakuwa sawa. We serve a very big God, a miracle working God ambaye anafanya.